Bernard, karibu na zungumza na wanahabari. Tabora United kwa ujumla imejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Asante. Asalamu alaykum.
Salam.
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kuweza kutufikisha siku ya leo salama. Ametutoa Tabora mpaka hapa Dar es Salaam, kwa ni jambo jema la kumshukuru. Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama Tabora United maandalizi yamekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo ni uamuzi wetu tu sisi walimu, nani atumike nani asitumike. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwetu. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwetu ni mchezo wa namna gani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni timu kubwa, mabingwa, wameshatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo na sisi nafasi tuliopo tuko katika nafasi mbaya. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo huo, lakini pia tunatambua umuhimu pia wa mchezo huo kama tutafanikiwa kupata matokeo au tutapoteza. Kwa hiyo tunaingia na approach ya kuhitaji pointi kwa sababu ya msimamo unavyoonyesha. Sisi hatuna tunachokitafuta zaidi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho, twende tukatimize majukumu yale ambayo tumekusudia kuyafuata hapa Dar es Salaam.
Swali kwa
Tunatambua ubora wa Yanga. Yanga ni timu ambayo imekamilika kila idara, sio sehemu ya defense wala sio sehemu ya striking, hata midfield wamekamilika. Kwa hiyo sisi kama Tabora United, kama benchi la ufundi na wachezaji, tulichokizungumza kikubwa ni kwamba tunahitaji kupunguza pressure ya huu mchezo. Sisi hatuhitaji kupoteza. Sisi tunahitaji tupate matokeo ambayo yatakuwa sahihi kwetu, iwe kushinda au iwe kusuluhu. Kwa hiyo tunajua washabiki watakuwa wengi wanakuja kufurahia kukabidhiwa kombe kwa timu ya Yanga, lakini na sisi pia tuna mahitaji yetu. Yaani hapa pana approach mbili. Kuna mtu anakabidhiwa ubingwa anafurahia, lakini kuna mtu anatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaenda na approach yetu na mahitaji ya mechi yetu ya kesho.
mwalimu, shukrani sana.
Asante.
Sasa ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Tabora United Bernard Fabi zungumza na mama Tabora United wamejiandaa kwa kabili Young Africans. Na sasa ni jiunge naye nahodha naye kuzungumza namna ambavyo wachezaji wa Tabora United kuelekea mchezo huu. Said, ukiwa kama nahodha, zungumza na wanahabari na wanakutazama hivi sasa, ikiwemo watu wa Tabora, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo huu.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam tukiwa wote wazima wenye afya. Lakini jambo kubwa naweza kuambia watu, sisi kama Tabora kesho tutaenda kucheza mpira na kwenda kutafuta pointi tatu, kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwenye timu yetu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutafuta matokeo siku ya kesho. Najua Yanga ni timu kubwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri, na hususan mechi ya kesho wao wanaenda kukabidhiwa kombe lao, kutangazwa rasmi kama wao ni mabingwa wa ligi tunayoenda kuicheza. Kwa hiyo ni mechi ya aina yake, watu wakija watakuja kuona burudani, lakini kwa upande wetu sisi siku ya kesho ni lazima tutafute matokeo.
Sawa, shukrani. Maswali? Okay.
Hakuna sekiri, na ndio maana Yanga wamekuwa mabingwa kwenye ligi yetu tunaenda kucheza. Tunajua Yanga ni timu nzuri, timu bora na timu ngumu pia, lakini wao wapo kwenye hii ligi na sisi tupo kwenye ligi hii. Sisi siku ya kesho tunahitaji matokeo. Hatutokuwa tunawaangalia wao wako vipi au wao ni nani. Sisi tunahitaji matokeo ili mradi yaweze kututoa pale tulipo, kutuweka sehemu salama.
Swali kwa mchezaji? Labda Said, zungumza na wana Tabora ambao yawezekana wanawatamania heri, wanaombea heri kuelekea mchezo wa kesho. Unawaambiaje?
Naambia watu wapenzi wa timu ya Tabora United wawe na amani, walikuwepo mkoani tuliowaacha na wengine walikuwepo hapa Dar es Salaam waje kwa wingi, watakuja kuona kitu tulichokuwa tumewaandalia.
Basi.
Okay, shukrani.